Yatima wa saba wanaishi kwa hii nyumba, wengine wanalala nje. Sasa hata wengine hata amekufa na baridi ba.
Ni Sadia Abdi, mkazi wa eneo la Turuloba, ikiwa ni wadi ya Wabera, gatuzi la Isiolo, akitoka ndani ya chumba hiki ambacho hapo awali ilikuwa ni store ya kuweka vitu, ila akapewa iwe kama nyumba yake ya kuishi kwa muda baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kuchomeka mwaka jana.
Anajiweza, tafadhalini sana Waislamu, mtananiona sura yangu hii. Watoto ni yatima, yatima naye si moja si mbili, ni saba. Jukumu hii watoto yote ni kwangu, na mimi saa hii sisikii mzuri, niko na depression. Sasa tafadhalini sana Waislamu, unisaidieni hii watoto kama uko na uwezo, mtu uko na uwezo ujitokeze unisaidie tu, ujengee tu hata kama nyumba rumu moja.
Akipaza kilio chake kupitia vyombo vya habari baada ya kupitia mateso na masaibu chungu mzima, asijue pa kwenda, Bi Abdia ameomba watu wa nia njema kumjengea nyumba hata kama ni room moja, ili apate mahali pa kuishi na watoto wake saba kabla hajatolewa mahali anapoishi kwa sasa, kwa kuwa mwenyewe anataka kutumia chumba hicho.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, habari zenu? Na mimi naitwa Sadia Abdi Jilo. Nyumba yangu nyumba amenichomekewa 2025. Sasa mahali mimi naishi ni hii nyumba. Sasa hata hii nyumba ni kama store tu. Watoto wangu naye ni saba na ni yatima. Ni tafadhalini sana unisaidie kama unaweza mtu anajiwezea, unaweza kunijengewa, unikalishe hii watoto yatima, unikalishe tu mahali moja mzuri. Tafadhalini sana, watoto hii ni yatima. Mimi hata nimehangaika kabisa, hii mwaka nimekaa hapa sijapata usaidizi chochote. Hii nyumba ya store naye hawa wanasema wanataka kuwekewa nini vitu. Sasa ameniambia tafuta mahali ya kukaa. So sasa mimi hata saa hata akinitoa hapa, hii watoto sasa nitaendea na wapi? Siwezi kukomboa nyumba, sina otherwise, kitanda naye sina, kila kitu hakuna. Sasa watoto nikitolea hapa, hata kesho unaweza kunikujia, unaweza kunitolea kwa hii nyumba. Sasa hata ukinitolea kwa hii nyumba, sina usaidizi chochote, sina uwezo ya kwenda kukomboa nyumba. So sasa mtu anajiweza, tafadhalini sana Waislamu, mtu ananiona sura yangu hii, watoto ni yatima, yatima naye si moja si mbili, ni saba. Jukumu hii watoto yote ni kwangu, na mimi saa hii sisikii mzuri, niko na depression. Sasa tafadhalini sana Waislamu, unisaidieni hii watoto kama uko na uwezo, mtu uko na uwezo ujitokeze unisaidie tu, ujengee tu hata kama nyumba rumu moja, nikae tu na hii watoto mahali moja nzuri. Tafadhalini sana.
Pia akiomba wahisani wema kumsaidia kusomesha mtoto wake ambaye masomo yake yanakwama na kuacha ndoto yake hatarini ya kuzama.
Niko na kijana ngine tena naitwa Suleiman Abdi Guyo, anasoma Kisima Secondary School. Inadaiwa fee school ya 17,000. Saa hii sasa hata shule akifunguliwa, hiyo kijana naye aendi shule, na hiyo kijana anasema hata iko na depression, hata yeye ana stress kwa sababu anaenda huko Kisima naye kupande, mimi nakaa hapa Kisima naye ni mbali, anaenda mpaka huko anarudisha mpaka hapa. Ikifika hapa inakuwa na stress, inakaa hapa. Hata stress yake naye mimi hata ameni affect kwa sababu yeye akikaa hivi mimi siwezi kusaidia yeye. Sasa hiyo kijana naye mtu anajiweza, anaweza kunisaidia hiyo, unilipie hiyo school fees, ajitokeze tu unilipie tu hiyo pesa hiyo kidogo, unilipie tu tafadhalini sana, arudi kwa shule. Shule akifungua mimi niko na stress sasa. Shule hata kesho akifungua hiyo shule sijui nitafanya nini. So shida yangu na hiyo kijana naye ndio hiyo sasa ameshikana. Tafadhalini sana, mtu anajiweza anilipie tu hiyo kijana school fees arudi kwa hiyo shule.
Tafadhalini sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaweza tuma msaada wako kupitia nambari ya simu 0725 958 433.
Store naye hawa wanasema wanataka kuwekewa nini vitu. Sasa ameniambia tafuta mahali ya kukaa. So sasa mimi hata saa hata akinitoa hapa, hii watoto sasa nitaendea na wapi? Namba ya simu naye ni 0725 95 84 33.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.